Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bwana, mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh kabisa na mimi niko bomba kama unavyoweza kuniona. Leo nimekuja au nimejisikia nije kumtembelea msanii ambaye yeye ni msanii wa zamani sana na lakini watu wanamchukulia kama upcoming artist, yani msanii chipukizi. Leo nimeona isiwe mbaya nikimleta kwenye kamera za Moz Public TV kidogo, na wewe ambaye unatutazama unatufuatilia siku zote uweze kujua kwa nini watu wanamuona ni upcoming artist, kwa nini watu wanamuona ni chipukizi. Tunakwenda kujua huku ndani. Naitwaga Mtu na Nusu, niko na Boaz kwenye kamera ambaye anasababisha picha zangu zinakaa bomba kama fresh kama clear. Oya Lava Classic,
Oa.
Lava mwanangu, njoo nimekuja kukucheki kidogo hapa mzee.
Oa. Oh, mtu na nusu.
Oya
Oa, inakuaje kaka?
fresh mwanangu, nimekuja kukucheki mara moja.
Da, karibu.
Njoo huku, njoo huku kamera ikuone kidogo.
Da, subiri nikuletee viti ndugu yangu.
Leta viti mwanangu, tupige story kidogo.
Ya.
Ya, hapa ni kwa Lava Classic kwao yani.
Da.
So nikisema kwa nitakuwa namaanisha ni kwake, lakini ni kwao. Lava Classic ni msanii wa zamani by the way, lakini watu wanavyomchukulia wanamuona ni chipukizi, but iko hivi kama kawa.
Karibu ndugu yangu. Oh, fresh.
Mambo anasemaje?
Mbona kamera asubuhi asubuhi?
Unyamwezi lazima kamera iwepo. Kama nilivyokuambia wewe anakuja kukucheki, na unajua si harakati zetu ni hizi za hapa na pale. Sijui tukae wapi, tukae hapo, tukae wapi?
Hujanipanga sasa kaka. Hujanipanga. Ah ah.
Hata tukikaa pale fresh.
Tuangalie mazingira. Lakini hujanipanga kaka.
Wewe tukae. Sasa ndo maisha yetu. Mimi nimekwambia nakuja kukuona, na nikija kukuona lazima tuwe na kamera, tugeukie kule watu watuone.
Da.
Sasa hapa vipi, huko picha iko sawa ama tuhamie? Okay. Hem, njoo tukae hivi.
Inabidi tutafute sehemu hapa.
Tukae kidogo huku. Mzee, nipo na Lava Classic, Lava Classic. Kaa hapo. Weka huko kwa sababu hapo mambo yaende vizuri sana. Sasa itabidi kamera iwe inakuona, watu wawe wanakuona. Ya, mtazamaji, kama nilivyokuambia tayari niko na Lava Classic. Hii ni moja kati ya trip ambayo nimeona. Hem, sogea kidogo hivi Lava, kamera ikuone vizuri. Nimeona kidogo DJ nikucheki hapa, lakini naona ni kama surprise.
Yeah, surprise kweli, surprise.
Kuja na kamera, nimekuja na kamera mbili mbili. Nimekuja na kamera bila hata kukutaarifu. Anyway, mambo yako vipi lakini hapa?
Ah, mimi namshukuru Mungu sijui utokapo huko.
Niko fresh eh?
Yeah, nipo fresh kabisa.
Mimi kwangu huko bomba kabisa, namshukuru Mungu, mambo yako murwa.
Yeah.
Okay. Sasa kwanza natamani kujua sasa hivi muziki wako uko umefika wapi, kwa sababu siku hizi naona unaachia kazi, ni kazi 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 kazi.
Ndio. Yeah.
Sasa hivi ni kama mwezi mmoja uliopita kuna kazi uliachia, sasa hivi tena kuna kazi umeachia, lakini nataka turudi nyuma kidogo, tuambie watu historia ya kwako ya muziki.
Ndio.
Ulianza lini muziki, yani mwaka gani mpaka tumefikia hapa? Anyway, mpaka sasa hivi watu bado hawajakuamini ile kama msanii. Historia iko vipi ya kwako?
Ya, cha kwanza mimi namshukuru Mungu kwanza.
Okay.
Ya, toka nilipoanza mpaka sasa hivi napambana. Ya, mimi nilianza mziki 2019.
2019.
2019 ndio nilianza mziki. Nilikuwa kwenye kundi ya GSB, GSB band ya nilikuwepo, tukaanza mziki. Ila siku zinavyozidi kwenda ndo watu tulikuwa tunakuwa, kila mtu anakuwa anaenda kivyake ya. Ila sio kama eti watu hawajanielewa.
Okay.
Ya, baadhi ya watu wameshanielewa ya sasa hivi wananipa masikio mdogo mdogo, wanaona kazi zangu, wananipa hongera, ila wanaoniponda wapo tu, bado wapo. Ila tu mimi namshukuru Mungu na nitazidi kupambana mambo yangu yaende mbele.
Okay.
Ya.
Anyway, sawa. Kwa tuseme una miaka mingapi sasa kwenye game? Kwa haraka haraka, yani miaka ambayo una yeah.
Kuanzia 2019 mpaka 2025 sasa hivi ni miaka kama 6 hivi siku 6 hivi 7 hivi.
Wewe niambie. Miaka 6.
Ya 6.
Hiyo ndo ulikuwa unaanza rasmi kuachia kazi zako ama ndo ulianza kujifunza kuimba?
Ndo nilianza rasmi kuachia kazi, maana ndo tulianza kuachia kazi kwenye kundi kwanza.
Na harakati zako za muziki, yani ile process za muziki, ukasema sasa hivi naingia kwenye muziki, si lazima uwe na yale mafunzo na nini na zile kazi kazi. Ilikuwa ni mwaka gani?
Mafunzo mimi 2016, 16, 17 kwenda hivi 15. Nilikuwa ni mwimbaji wa kwaya.
Okay.
Nilikuwa naimba Methodist.
Okay. So tukikalkulate kuanzia 2016 hadi kuja hivi 2027, sasa hivi ni miaka mingapi? Miaka 8.
8 sasa hivi ya.
Da. Sawa. Labda watu wangetamani kujua jina lako la kweli.
Jina langu la kweli jamani, la. Mimi naitwa Maenda.
Maenda.
Yeah.
Hivi kwa Kiswahili inatafsirika vipi? Maenda.
Maenda inaongeleka ni walivyoniambia inaitwa ni busara.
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 Ndio Maenda.
Yeah.
Okay. Maenda sio mtu mcheshi mcheshi sana. Makene, Maenda, Masoka.
Kuna tofauti wa Makene na Maenda na Masoka, ni watu tofauti ni ya.
Lakini wote wanatembea hivi pamoja. Masoka, Maenda, Makene. Okay.
Ya ndio popo mmoja huo.
Okay, sawa. Unajua mimi kitu ambacho nimejaribu kiangalia kutoka kwako, umefanya muziki muda mrefu sana.
Ndiyo.
Sana. Na rika lako kwenye muziki anaweza tukisema tuwataje, kuna Goboi, Kuna kina nani hao?
Yeah.
Watu ni wengi, lakini Agoboi ni mtu ambaye nimemuona wote kabisa, yani kwenye muziki mlianza hivi. Kaanza mmoja kisha mwingine akafuata.
Ndiyo.
Lakini Agoboi kwa upande wa muziki tunaona kidogo amesogea. Wewe nini kinakufanya usisogee, yani uonekane uko pale pale, yani kila siku tunakuona uko pale pale. Ndio tunajua ni msanii, lakini tunakuona uko katika position ile ile.
Mimi sio kama eti sisogei.
Okay.
Bwana nasogea kaka. Nasogea maana zamani tulikuwa tunafanya mziki. Yaani ukijisikia tu leo niingie studio, unaenda studio unafanya kazi. Unakuja unaachia.
Hivi ngoja, unajua maana ya kusogea? Kusogea ni mtu uongeleke sasa. Lava Classic kama yuko hapa basi hakuna kitu kinafanyika. Lava Classic kama yuko hapa au kwenye show hii. Haya, tusipomuona Lava Classic na nani basi hakuna kitu kinafanyika.
Hiyo Mungu ndo anapanga.
Okay.
Ya, ipo one day mambo yatakuwa yapo hivyo ya.
Anyway, sawa. Mimi natamani kujua nini hasa sababu kubwa ya wewe kustaki, yani kwama. Kuna muda unaachia kazi, kuna muda uachii kazi. Sababu kubwa inakuwa nini?
Sababu kubwa ni management. Management yangu ni ndogo sana, yani yupo tu akijisikia ananipa hela naingia studio.
Okay.
Akijisikia afanya video. Akijisikia afanya video, nafanya video. Kwa hiyo hayupo serious na kazi.
Okay.
Mimi waga namwambia ukweli na ni bora hata watu wajue. Wajue awe serious na kazi. Kwa sababu alikuja akanifuata akaniambia dogo nataka nikusimamie, nikakubali.
Okay.
Na inabidi na yeye anisikilize mambo yangu ninayotaka, maana mimi ukiangalia channel yangu nilifungua hivi ishakuwa na mwaka mmoja. Lakini subscribers bado ndogo, ni kwa sababu ya uhaba wa kazi, yani kazi zinakuwa ni ndogo sana. Sasa kama na malengo na mimi na kama na malengo na kile, yani yupo serious na kitu anachokifanya, inabidi awekeze. Tu tunafanya back to back, back to back, yani tufanye kazi kweli, lakini mimi naona kama yupo serious kivile.
Anyway, manager wako ndo mlianza naye kitambo ama ni manager tu ambaye ni wa siku hizi?
Ni wa siku hizi. Ni wa siku hizi.
Wa siku hizi.
Nilianza naye toka mwaka jana ile.
Okay. Na una managers wangapi ambao wanakumanage? Yaani ni washafikia wangapi tangu umeanza muziki mpaka sasa hivi? Manager ambao alianza kumanage anakuja huyu anatoka, anakuja huyu anatoka.
Mimi sasa hivi naweza nikahesabu ni watatu.
Watatu ambao washawahi kumanage.
Yeah.
Anyway, sawa. Ambaye amefanya vizuri kati ya wote hao ni manager yupi?
Mimi niseme na huwa sasa ambaye ni naye, maana ndo anatoa pesa zake, afanya video.
Okay. Okay.
Wa kwanza alikuja alitoa pesa ya audio, nikafanya audio, lakini tukagombana kwenye video, wewe tufanye video, tufanye video, akawa amechomoka. Wa pili akaja akanizami video moja, alikuwa ni mwanamke.
Yaani tuseme tu alinidhamini tu ile video tu, aliona dogo hapana, acha nikutumia hela ufudhamini video ya mwanamke, akanitumia hela nikaenda hadi Kigoma, nikaenda kushuti Kigoma, nikarudi.
Ilikuwa ya mwanamke hapo. Okay.
Ya watatu ndo huyu sasa hivi ni video tatu hivi ya anazisimamia yeye.
Huyu watatu sasa yuko serious.
Na yupo serious, ila saa zingine hayupo serious, maana tunaweza tukafanya kazi kama nilivyofanya kazi mimi na Cheche, inaitwa Pokea Simu. Nimekaa kimya kama miezi 6 hivi.
Okay.
Hii miezi 6 hivi nagombana naye kila siku.
Mnaongea.
Kila siku nitakayoongea naye lazima nigombane naye sana.
Okay.
Ya imefika hapo akaja kuona sasa hamna hivi, mwezi wa kwanza ndo tufanye kazi nyingine. Nilienda kufanya kazi, tufanye video sasa official nini, akamwambia hapo na dogo fanya tu lyrics video tu. Nikaenda nikafanya lyrics video, ndio ile wabaya. Kufanya lyrics video. Tena nimekaa kama miezi miwili, tena nikagombana gombana naye tena tukafanya kazi. Yaani mimi nataka kufanya kazi ndugu yangu. Mimi nataka nifanye kazi
Sawa. Sawa. Lakini
lakini ndio hivyo ananisumbua sana. Ya, ananisumbua sana.
management.
Mimi mwenyewe waga namwambia, yani unanisumbuaga sana, bora awe wazi kama akitaka kuendelea na mimi endelee na mimi, asipotaka aniache tu ya.
Sawa. Natamani kujua wakati unaanza muziki ile 2019 kuna wasanii, kuna bendi ambazo zilikuwepo nyingi. Kuna ile Coco Band, zama hizo ilikuwa inaitwa Coco Band kabla haijawa Midosh Team.
Midosh Team ya.
Kuna New Light ilikuwepo ambao baadaye walisambaratika wakaja akatengeneza bendi ikawa inaitwa Team Striker. Je, uliwahi kutamani hata siku moja kujiunga kwenye haya makundi hasa Coco Band ambao ni majirani zako?
Ya, niwewe kutamani maana kwanza ni kundi ambalo lilikuwa lina mafundi wengi.
Okay.
Ya.
Nini kilifeli?
Maana kilichofeli mimi si, yani niliwahi kutamani ila si kuwahi kuwafuata tena kwenda kuomba. Ila nilikuwa natamani tu siku moja nitaenda niongee na brother kama ataweza kukubali niingie au vipi, lakini kibaya zaidi nilikuwa nipo kwenye kundi na mimi kipindi hicho.
Ukwahi kwenda kuwa face?
Sasa kundi ile ilikuwa imenibana sana. Ndio nikaona tu hata niendelee na kundi maana mikataba na yenyewe ilikuwepo kule ya.
Yaani ukutamani kuona kwamba Coco Bendi sasa hivi inasikika sana. Ukutamani kuachana na ile mikataba ambayo ulikuwa nayo kwenda hiyo Coco Bendi ambayo ni Midosha sasa hivi.
Nilitamani kuvunja mkataba lakini kiwango cha pesa ndio kilinishinda kuvunja mkataba. Ya, ikabidi nikae tu. Lakini siku alivyokuja kuamua wenyewe bwana, kila mtu aende kivyake. Sasa ndio ukaja kukuta Coco Bendi wameshamia, wameenda mjini, wamehamia mjini. Kwa hiyo ikawa kuna ugumu hapo.
Hapo ulikuwa unatamani.
Lakini nilikuwa natamani, lakini nilikuwa naongea na Jackie sana, Jackie Dozi, nilikuwa naongea naye sana ya, ndo alikuwa mshikaji wangu wa karibu sana, nilikuwa naongea naye sana ya.
Okay. Kwani uliwahi kumfuata Dekirele ukamface ukamwambia kuhusiana na swala hili kwamba bro hivi na hivi, mkakutana Dekirele akakutolea mbali?
Amna. Hatujawahi kuliongea, lakini wakati tunakutana. Ya, toka tulikuwa tunakutana kwa sababu hapa tupo mtaani kwetu, tunakutana, tunapiga stories za kawaida tu nini. Ananishauri, poa, lakini mimi kumwambia swala la hivyo sikuwahi kumwambia yeye bado ya.
Bado kabisa. Sasa mtu akiwa anahitaji kumanage, sawa, awe manager wako, awe bosi wako, unataka awe vipi yani? Unataka awe mtu wa aina gani?
Cha kwanza ni mtu awe mcheshi, afu awe serious na kazi.
Okay.
Maana tukiangalia account hii bado ipo chini sana na tunataka account iende juu. Na account haiwezi kaenda juu bila kazi. Ya, na uhaba wa kazi. Bora tufanye zile back to back back to back, yani watu wanakuwa na motivation na kuona Lava ametoa kazi, nataka nifahamu nione kazi nyingine. Yani watu wanakuwa hapo hivyo ya.
Kwa sasa hivi Follow Bugatti akitamani uende Bana Ponga Family, itawezekana?
Inawezekana?
Okay.
Inawezekana, ni mkataba tu. Ya.
Sa ina maana una wish siku moja ufanye kazi na Follow Bugatti.
Ya. Yeyote yule msanii ambaye nimeona nampendelea zaidi lazima nitafanya kazi naye ya.
Kwani wewe utaenda wapi kati ya P-Boy na Dekirele?
Pibo na Dekirele. Uchonganishi huo sasa. Ila anyway naenda kwa Diki.
Unaenda kwa Diki.
Yeah.
Follow na Nyago man.
Paul na Nyago. Tuachane na hilo misongelee.
Unaenda kwa nani?
Mnaisongelee ya.
Hutaki huo ni unafiki sasa.
Ah, so unafiki.
Unafiki.
So,
Watu wanatakiwa wajue kabisa huyu dogo ananikubali, huyu anikubali.
mbona unanigombanisha sasa?
Mimi sikugombanishi, iko hivyo yani.
Unanigombanisha.
Kwa mfano mimi ukiniuliza unapenda kula chakula gani, nitakwambia ugali.
Ni hivi. Follow ni friend, naongea naye hata sasa hivi nikisema nimpigie simu, akiwa yupo hewani anapokea, tunaongea naye fresh.
Okay.
Ya Nyago ni brother, ila sina friend naye. Ya wakati tunakutana tu hivi salama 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 salama, yani salamu tu ila kawaida. Tukutana kwenye vikao vile vile, lakini mtu wangu wa karibu sana ni Follow. Kwa hiyo Follow ndo mtu ambaye nimeshakaa naye sana na najua tabia zake sana. Kwa hiyo mimi naenda kwa Follow moja kwa moja ya.
Okay. Unaweza kwa follow moja kwa moja. Sawa. Kuna hili swala la management kuja wanatumia, wanafanya kazi na wewe, wanaondoka na YouTube channel, yani account zile wanazokuwa wanamiliki. Yeye ishawahi kutokea pia au bado?
Ishawahi kutokea, maana zamani nilikuwa na channel yangu ya Lava Classic nyingine ambayo niliwahi kuposti ngoma nimeimba na SK. Ilikuwa ni channel ya manager.
Okay.
Lakini alivyoondoka akaondoka nayo. Ikabidi nikapambana, kuna jamaa akanifungulia channel nyingine. Tumekaa tumekaa tukazinguana, mimi nilivyoona sasa nikisema niwe msanii wa kila siku kufungua channel mpya hamna, ikabidi mimi nikaongea naye nikamwambia basi hiyo account niachie, ndo mpaka sasa hivi ambapo bado ninayo.
Na ndo kuachia hiyo.
Ya ndo akaniachia.
Na Goboy sasa hivi yuko mbele kule. Anakumanage au yeye akumanage?
Ah, Goboy ni manage ila ni jamaa tu naongea naye, napiga naye story fresh ya.
Na ushawahi kuongea naye kumwambia kwamba nahitaji support yako, nahitaji unisupport hata nyimbo mbili unipushi?
Nisha kuongea naye lakini yeye alisema kama ana mpango wa kurudisha Magic Sound.
Okay.
Kwa hiyo ataangalia kama ni aje anaweza kanionyesha Magic Sound wala vipi ya. Ila namsubiri yeye maamuzi yake ni
Kwani Magic Sound ndio ilibadilika ikawa the CRK family?
Magic Sound ni Magic Sound na CRK ni the CRK. Magic Sound ilikuwa ni ya Goboy na Dani.
Okay.
Ilivyovurugika ndo wakasajiliwa. Sio eti ilibadilika jina la nini, walivyogombana na mabosi ndo wakasajiliwa the CRK. Lakini sasa hivi ameenda Mambela anataka arudishe Magic Sound.
Okay. Anyway, nadhani najua changamoto kubwa unayosema sasa hivi ni ya management.
Yeah.
Lakini natamani kusikia changamoto nyingine ambazo wewe unakutana nazo kwenye game, kwenye safari ya muziki, kwenye safari ya kujitafuta, kutaka kutoka.
Changamoto ni nyingi kaka, yani changamoto ni nyingi.
Okay.
Kwanza changamoto yenyewe ya kwanza ninasema ni hapa hapa nyumbani ambapo mmekuja kunitembelea. Nyumbani kwetu mimi hawajawahi kunisupport hata kitu kimoja ya. Ndio changamoto hawataki kabisa.
Hawataki yani.
Na ndio maana ndio naonaga ndio chanzo cha mimi kutokuendelea ni nyumbani kwanza.
Okay.
Ila mimi napambana, ipo siku tu wenyewe watakubali. Ya ndio maana mpaka sasa hivi bado huwaga napambana, sijawahi kukata tamaa. Ya.
Ako nyumbani hawataki uimbe muziki.
Ya ndio
Familia nzima kabisa.
Alinilea baba hataki, alinilea.
Hataki.
Ya hataki kabisa.
Kwa hizo rasta rasta unazokunja kichwani, hiyo misokoto anasemaje?
Anaongea sana, anaongea sana. Ni mimi tu yani sitaki kusikia tu lakini anaongea sana, kichwa kigumu tu ya.
Kichwa ngumu. Wanachotaka wenyewe nini? Fanye gospel au urudi kwa yale mitonde.
Nirudi kwa yani, nirudi kwa yani.
Sasa wewe kwa nini hutaki kurudi Methodist?
Tutarudi ila mipango ya Mungu, yani watu na vitu vingi. Ya lakini ikifika tutarudi tu. Ya.
Sawa, ulishakufikiriaga labda kutumia nguvu za giza, yani ushirikina, nguvu ya ndumba ili kusafisha nyota uondoke?
Amna.
Unajua kufikiria?
Amna ya.
Sasa watu naona wanafanya hivyo, wasanii.
Wanafanya hivi sasa hivi wapo wapi sasa?
Sisi tunawaona kabisa wako on top.
Wakina nani?
Wasanii si wapo hapo.
Ni wenyewe sasa ni wenyewe ya, ni wenyewe mimi sitaki ya.
Wewe hutaki. Yaani unaamini katika Mungu unatoka, unatoboa.
Unajua kipaji ndio kinamtoa mtu, sio ndumba. Ya. Ndumba inampa mtu yani kwa muda tu, kama ni muda wa miaka miwili, utaonekana kweli.
Okay.
Lakini ikifika wakati wake utashuka ya.
Sawa, wewe ni msanii gani ambaye unamkubali sana binafsi yako mwenyewe? Ambaye unasema huyu bro huyu namkubali sana. Ukiachana na For Bugatti na Nyagomani.
Deki Real unamtoa kwenye hiyo list, kwenye hiyo orodha. Msanii gani mwingine ambaye unamuona kabisa huyu hapa na nakubali jitihada zake?
Fayane.
Final. Kwa nini?
Nampenda tu anavyoimba, yani ni fundi sana brother ya.
Okay. Sawa, muziki wako pia unaweza ukawa una yani kule kutokuwa famous sana. Watu wanakujua ndio ni msanii, lakini kule kutokuwa famous kunasababishwa na kuwa na mademu, yani kuwa na watoto warembo.
Mimi kwanza mambo ya mademu mademu waga sinaga. Japokuwa wapo. Lakini yale mambo ya kuwa na mademu mademu wengi wengi hamna.
Sure una. Kwa nini sasa?
Ndo nimejijengea tu maana wanatubeba muda mwingi sana. Kwa sababu mimi sitaki kupoteza muda wangu kwa vitu vya ajabu ajabu ya.
Okay. Maisha hapa yako vipi? Hapa nyumbani kwenu? Yako ni low, high au ni maisha fulani hivi ambayo yapo yapo tu?
Maisha nyumbani ya kawaida tu kama unavyoona ni ya kawaida tu, sio eti kama eti tuna hela nyingi sana wala nini, hamna, ni kawaida tu yani. Kuna yale maisha yani ya size ya kati ya.
Japokuwa watu wanaishi kwenye majumba haya, lakini tunajua watu wameficha hela. Inawezekana pia na nyie mko miongoni mwa watu wenye tabia hiyo.
Hamna. Hamna.
Sure.
Yeah. Maisha ya kawaida.
Tumalize, tuambie, tuage watu, tuambie chochote kama kuna vocal utawapa watu. Tumalize.
Ya, mimi naitwa Lava Classic. Unaweza ukanifollow Facebook Lava Classic OG, unaweza ukanifollow Instagram Lava Classic OG, TikTok hivyo hivyo, YouTube hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naomba support sana kwa mashabiki wa Moz Public. Yaani naomba support sana, bila wao mimi sio chochote. Yaani naomba support sana ya.
Okay. Mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo ambavyo sisi tumetisha. Bila shaka umemuona Lava Classic. Huyu ni msanii ambaye anafanya muziki wa secular music. Secular music anafanya, na yeye kuna watu ambao wanaamini bado ni upcoming artist kwa the way ambavyo hali ilivyo, lakini yeye anavyoamini ni msanii mkongwe. Ina maana hata kama kuna zile nominees za best artist of the year, na kama akiwa na kazi amefanya, basi awekwe kwenye vile vipengele. Mimi naamini hivyo, si ndio?
Ndio.
So upcoming artist sio chipukizi
Mimi sehemu utataka niweka ndio hiyo hiyo. Yeah.
sehemu yoyote anyway, lakini wanaamini kitu gani?
Nataka niweka ya. Nafikiri kuanzia miaka niliyoanza mpaka sasa mimi ni msanii mkubwa.
Okay.
Yeah.
Bana, naitwa Mtu na Nusu, stori zetu zinaishia hapa, au huu ndo mwisho wa stori zetu. Nilikuwa na director Boaz kwenye kamera. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.